Sasa wakawa wanatafuta eneo. Kwa hiyo nikampigia, nikawa namtafuta huyu bwana, mimi nataka niilete Mkinga. Lakini nilipomuita meya kuja kumuuliza, bwana nataka tupeleke chuo kikuu cha Mzumbe mkoa wa Tanga kiende Mkinga, meya alihuzunika sana. Sema kweli chuo kikuu napeleka shamba? Na nilikuwa nimemtafuta Hashim, nilikuwa simpati. Lakini nimwambie wewe Hashim, hebu njoo, nataka madisi wangu watatu. Lakini walipokuja nikamwambia bwana, maeneo yako manne: Pangani, Muheza, Tanga, Mkinga. Basi wao wakasema bwana, sisi kusema kweli sisi lazima tuwe kweli, sisi tunataka chuo kikuu cha Mzumbe kiwe Tanga mjini. Kama Tanga mjini hamwezi kupata sehemu. Sema hata pakiwa lakini. Sasa huyu bwana nimemwambia Tanga, amekuwa mkweli, tunaweza kuweka chuo kikuu cha Mzumbe Tanga, tukiweke Mwakijembe. Mwakijembe nani analeta kusoma?
Mheshimiwa, tukaweka Kasela makao makuu ya wilaya.
Kwa hiyo nimewaambia kinataka mjini pale Tanga ili ushindane naye huyu ambaye hivi ninavyozungumza wale maprofesa wamekwenda TALIRI, wamekwenda hii nini hapa baada ya Pongwe nini Kilapula, na wameenda pale kwenye chuo kikuu kilichokuwa Eckernforde hapa nini Kange Kange hapa. Lakini mzee kama Mkinga mnao eneo haya
Wamepata eka ngapi?
eka 300.
Miaka 400.
Mimi unajua mimi namna yangu ni kwamba nimesema mimi sinaga kupendelea sehemu moja ya Tanga. Nimesema wote nyi wanne pambaneni. Lakini mzee hapa ana advantage kwamba yeye yuko mjini. Umeona bwana? Na meya akashawakumbatia Shilo sasa anawapeleka kwenye ile maeneo kuwaonesha. Mimi nimewaambia narudi kwenye kikao tunakutana nao nikimaliza hili waniambie wamefikia wapi.
Ndio
Lakini wallahi wallahi wanasubiri jibu la kuniwaambie kwamba na Mkinga ulipo eneo.
eneo.
Sasa nimependa mimi nje kwa sababu nataka chuo kikuu mazingira ya kupumzika na kadhalika na nini. Lakini basi Mkinga yenyewe Mwakijembe jamani.